Karibu mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Wewe ni mtu wa ajabu, umeumbwa kwa namna ya ajabu. Mungu anatulipia bili ya uhai, ya pumzi, ya hewa, ya akili, ya utashi, ya kutulinda hata tukiwa tumefumba macho, unaweza ukajua hapa pana mwiba, hapa pana nini. Hizi zote ni bili. Unaweza kawa mtu anapiga stori zingine, anaongea jambo lingine, wewe ukahama kiakili ukaenda sehemu nyingine. Ni kuonyesha namna gani Mungu anatujali. Sasa leo naomba nilete suluhu, nini kifanyike ili kanisa la Mungu lisiharibiwe. Kuna sehemu nilisema kuna mambo yanayoharibu kanisa. Sasa leo naleta suluhu. Mbinu gani za kuondoa vitu vinavyoharibu kanisa? Mbinu gani za kufanya kanisa liwe bora? Jambo la kwanza nitaja sababu nyingi tu: usanii, mizaa, kuonya mtu kwa kificho, kufa kwa maombi, ratiba zisizozalisha, kuwa na muda mwingi wa kusifu na kuabudu. Sio kwamba vibaya, hapana. Sio kwamba ni vibaya moja kwa moja, hapana. Kwenye mkutano unakuta tangu saa 8 mkutano umeanza mpaka saa 11:30 ni kwaya tu. Ni kweli zina ujumbe, lakini mtu aliyekuja kujifunza neno kabisa, kuna baadhi ya kwaya unaona afadhali singeimba, namna walivyovaa, namna walivyojitengeneza, kujilembalemba, vitu ambavyo havileti thamani ya kuongeza wokovu na msimamo wa kimungu, kumcha Mungu. Basi unaona afadhali basi wangeimba hata saa moja tu, baada ya hapo aanze mahubiri ya kufundisha mtu aelewe. Sasa leo naomba tulete suluhu, nini kifanyike sasa ili kanisa la Mungu likae katika namna njema.
Sijawafundisha wanangu ama sijawafundisha kuwa makahaba, sijawafundisha kuwa wabakaji ama kuwa wauaji.
Jambo la kwanza, ili kanisa liwe lisidhurike na vitu ambavyo moja kwa moja vilikuwa na changamoto. Ni jambo la kwanza
Zaidi ya yote nimewafundisha kufanya kazi kwa bidii na kutenda mema, huku mkiyapinga maovu kwa nguvu zote.
ni kuanzisha ratiba za maombi ya lazima. Kuanzisha ratiba za kufanya maombi ya lazima, sio kuombewa, ni mtu kuja na kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu amsaidie kila siku, kila siku.
Kwa sababu hiyo tumehesabiwa kuwa wahalifu na kwamba hatuna hekima, eti tunaharibu amani ya dunia.
Yaani kama kuna siku za ibada, basi kila mtu awe anafanya ratiba ya maombi.
Urithi pekee na wachieni, tembea na Yesu tu.
Lakini kama hata kipindi cha siku za ibada tu maombi yalikuwa ni magumu, labda dakika 2 3 yameisha, basi ni kuanzisha utaratibu kuongeza idadi ya siku za kufanya maombi kanisani.
Wosia wa pekee na wa thamani na wapeni, bakini na Yesu tu.
Sio kwa kuandika maombi mengi ubaone kwenye karatasi.
Kweli tutasukwasukwa, kweli tutafilisiwa, lakini jambo la pekee tubaki na Yesu.
Ni mtu tu kuja kumsihi Mungu wake ili yabadilike zaidi. Jambo la pili ni kuanzisha sheria kuu za mavazi na mapambo.
Kweli tutateswa sana na kufungwa sana magerezani, lakini jambo la pekee tubaki tuna Yesu.
Wanasema mavazi gani yavaliwe na mapambo gani yanaruhusiwa, mapambo gani hayaruhusiwi.
Tutakebeiwa, kutukanwa na hata kuuawa, na huku tukikejeliwa kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Kwa sababu sasa hivi kuna changamoto ya uvaaji na aina ya mapambo. Watu wanavaa chochote, wanajipamba na chochote eti kusema wanapendeza. Sio kote ni kupendeza, kwingine ni kudhurika.
Amen,
Sio kila kitu ni maendeleo, kingine ni majuto.
amen, amen, amen.
Kwa hiyo tukianza sheria za kanuni na mavazi na mapambo, hebu rudi, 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 rudi. Kuna sehemu, kuna klipu nilisema sababu zinazowapelekea watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii wasikemee mavazi.
Tembea na tembea
Kuna sababu niliweka pale.
na Yesu, tembea
Sasa ukitoka hapo, kuna klipu inayozungumzia, kuna klipu ilikuwa inazungumzia sheria kuu za kiibada zitakazosababisha kanisa livutie.
na Yesu, urithi wa kweli, tembea na Yesu, tembea na Yesu,
Taangalia kule kuna mavazi, kuna mtu wito, kuna namna ya kuhubiri, namna ya kushuhudia, kuwa shemasi, kuwa katekista, kuwa nani, kuwa mzee wa kanisa. Kuna vikanuni viko pale, kaangalie.
tembea na Yesu, tembea
Rudi clip ya nyuma kidogo utaona. Sasa nimesema ya kwanza ni kuanzisha ratiba za maombi, ya pili ni kuanzisha sheria kuu za mavazi na mapambo, ya tatu ni kuyaanika maovu ya mshirika hadharani ikiwa anaendelea sana kutenda maovu
fuata kufa, wanangu, tembeni na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
ili asirudie tena. Timotheo wa kwanza 5:20 imesema mtu adumuye kutenda dhambi aonywe, muonye mbele ya wote ili wengine waogope. Jambo la nne, sasa kumuonya hapo ni kumwambia kosa lilivyo na madhara yalivyo.
na vile ambavyo lingeharibu watu wengine, ili wengine wajue hayo madhara wasiingie. Jambo la nne ni kutoyafumbia macho maovu yeyote yakifanyika, kuanzia kwenye kanisa, kwa muumini mmoja mmoja mpaka kwenye jamii.
Mumeniona mimi nilivyohenyeka, nilivyosota duniani, lakini mumeona nilivyong'ang'ania msalaba hata sasa.
Ezekieli 3:13, Ezekieli 3:17 na Mithali 28:4 na Mithali 28:23 na 24. Ezekieli 3:13 inasema wanadamu wewe ni mkuweka kuwa mlinzi. 17 inazungumzia ukimwona mtu, 17 mpaka 19, ukiona mtu mwovu amekosea, usimuonye huyo mtu, atakufa kweli kwa sababu ya makosa yake, ila damu itadaiwa.
Vita nimevipiga, imani nimeilinda, ingawa mbele yangu bado ni giza totoro.
Mithali 28 mstari anasema wao waishikao wao
Ahadi ninayotoa kwenu kwamba mimi ni wale waliouaminifu hata kufa.
wasiopenda sheria wasifu waovu, wao walioacha sheria, walioacha kanuni njema za utu wanasifu waovu, bali wale ambao wanashika uchamungu wanapingana nao.
Inawezekana nikiingia awamu hii kwenye 18 zao nitalia machozi mengi, kwani naona wanaojipanga kunitesa ama kuniumiza wananiona mimi kama dili, wanaona kunitesa ama kuniumiza kwao wanapata sifa njema kwa watu wao.
Mithali 28 23 24 23 inasema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Kwa hiyo ukimkemea mtu au kutofumbia macho jambo ambalo liko sawa, unaonekana wengine wanasema wewe mnoko, wewe mkorofi, wewe kimbelembele. Anasema hatimaye, maana yake wakati ule unadharaulika, una akili, una hekima, zimekaa vibaya, lakini mwisho wa siku hatimaye utapata, baadaye utajua kumbe yule mtu alikuwa na upendo, alikuwa anataka nisiingie pabaya.
Huenda kuna posho ya kueleweka, ama ahadi yote ya donge nono.
24 inazungumzia kuliko mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Kule mbele inazungumzia mafanikio sasa. Jambo la tano ni kufundisha mafundisho
Mimi nimekuwa kama kondoo wa kuchinjwa duniani.
au neno la Mungu lenye kufanya mhubiri afanane, mhubiri na muumini afanane na mchungaji wake kwa ubora.
Wanangu, urithi wa pekee na wachieni, tembea na Yesu vyovyote muwavyo.
Ni kufundisha mafundisho ambayo na neno la Mungu litakalofanya muumini afanane na mhubiri au na mchungaji wake.
Amen, amen, haleluya, amen, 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 amen.
Kuna watu wanasema ukiona mtoto unajua mama yukoje. Kwa hiyo kama atapiga mafundisho ambayo atamfanya mtoto naye muumini naye afanane na mchungaji wake, maanake mchungaji kama uko vibaya atafanana na muumini naye atakuwa mbaya.
Oh, tembeeni na Yesu, lakini na Yesu kwa hali yoyote,
Kama mchungaji uko vizuri, muumini afanane kwa ubora, namna ya kuishi na namna zote.
yani tendeni mema, pingeni ubaya hadi mwisho wa maisha yenu.
Jambo la sita ni kuingiza ratiba za maombi ambayo yatakuwa kwenye ratiba, kuingiza ratiba za maombi ya kisheria.
Oh, kutembea na Yesu ni kupinga ubaya, ni kutenda mema.
Nikisema ya kisheria ni kutengeneza maombi kwa watoto wawe na muda wao wa maombi, vijana wawe na muda wao wa maombi, wamama na wababa, uinjilisti, vyombo, waongozaji wa vyombo, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu
Ukishaweka kuingiza ratiba hiyo ya kisheria, maana yake hao watu wote watalazimika kuwepo.
hata mwisho wa maisha yenu, mkiwa vyovyote, mkiwa popote, mumbe magerezani,
Kuna kanisa fulani niliona wana ratiba hiyo, kuna siku ya vijana wanao wana maombi yao, kuna siku ya wanakwaya, kuna siku ya wapiga mziki, kuna siku ya waongoza ibada, kuna siku ya viongozi wa kanisa zima. Hiyo ikishawekwa hiyo ratiba, hao wote manake kila mahali kunakuwa kuna watu wanajua namna ya kujidhabihu kwa Mungu, na wataanza kukemeana kule kule na kuacha maovu.
tembea na Yesu, muwe waaminifu hata kufa.
Kisha tokea hiyo, mwisho wa siku huo mlipuko utasababisha kanisa zima itakuwa lote, kila mtu anafanya ibada.
Haleluya, amen, amen.
Sasa jumla watu wote wanafanya maombi. La saba ni kuto kutia moyo waovu, ni kuto kutia moyo waovu.
Shika sana ulicho nacho, asije
Yeremia 9:8.
akakunyang'anya.
Sasa tusitie moyo watu waovu.
Usigeuke nyuma, usirudi nyuma, tembea na Yesu.
Kuto kutia moyo waovu. Mtu mwovu unasema yataisha, jitahidi, Mungu atakusaidia, Mungu atakupenda, nitakuombea uache. Wewe mwambie hili jambo ni baya, lina madhara 1, 2, 3, 4, 5, na kwako mwenyewe litakurudia.
Tajiri wa pekee ni kutenda mema, huko ndiko kutembea na Yesu.
Mstari wa nani, jambo la nane ni kuanzisha ratiba ngumu ili zifanye mtu muumini na mchungaji awe mgumu
Urithi wa pekee ni kutenda mema, huko ndiko kutembea na Yesu.
kwa kubadili maeneo yanayopatikana, kubadili maeneo yanayopatikana na nini anafanya.
Wanangu, tembeeni na Yesu, tembeeni na Yesu, tembeeni na Yesu, vyovyote vile, tembeeni na Yesu, tembeeni na Yesu, tembeeni na Yesu.
Kwa mfano, mtu apatikane nyumbani, eneo lake la kazini kama ni shambani, apatikane eneo la ibada au eneo anaenda kufanya jambo fulani na kurudi. Hii itapunguza migongano. Hiyo inaitwa ratiba ngumu. La tisa ni kutafuta wahubiri wanaokemea na kuyaishi yale wanayoyahubiri. Kutafuta wahubiri wanaoyaishi, wanaokemea na kukanya na kuonya, lakini wanayaishi hayo wanayoyakemea na kuyaonya maishani mwao kwa mwonekano wao kuwa kielelezo.
Kuanzia familia yao. Yaani anachokemea kanisani ndio hicho hicho yeye anachokiishi tayari. Jambo la 10 ni kuacha vyama, ni kumfundisha muumini namna kuacha kujiunga na vyama vya kufa na kuzikana na mikopo mikopo. Vitafanya kanisa liwe mfano wa kuigwa. Mtu aishi kwa bajeti ya aishi kwa uhuru, ufahamu wake uwe sawa, sio anategemea nikiumwa kule watanisaidia, nikifiwa. Huyu mtu anafanywa kuwa tegemezi, kumbe takiwa mtegemee Mungu, alafu na huyo Mungu atamwezesha yeye kuishi kwa ubora tu, maisha ya kawaida kabisa, yani aishi sawa na anavyoweza. Hapo ndo bidii na juhudi na maarifa katika kazi zitatokea. Jambo la mwisho kabisa ni kuanzisha mbinu bora za kuhubiri katika mikutano ambazo muda wa neno utakuwa mwingi kuliko muda wa burudani. Muda wa neno utakuwa mkubwa kuliko muda wa burudani. Jambo la mwisho la 12, wachungaji, mitume na manabii inabidi wawe wasome neno na wawe wakali kwa kusimamia yote yaliyo mema ili kufanya kanisa liwe na sura ya Kristo. Mungu akubariki. Hagai Kamsamba City. Asante.
Sijawafundisha wizi wanangu, ama sijawafundisha kuwa makahaba.